Leo hii mmeweza kuondoka na ushindi kimasomaso ikikuelekea hatua ya nusu fainali. Pengine umekoshwa na kiwango kilichoonyeshwa na timu yako siku ya leo?
Timu yangu mimi nzuri sana. Ila mimi timu yangu ina mamluki. Haki ya Mungu nakwambia ina mamluki. Azam FC ni timu bora, bidhaa bora.
Ndio.
Ina mamluki lakini siwataji majina, ila management yenyewe ikae itambue kuna mamluki ya timu yao.
Naam, lakini ndani ya dakika 90 leo hii.
Huwezi kumtoa mtu Yanga ukamleta huku Azam ampongeze wa ufundi.
Ndio.
Never. Tofauti. Tumefungwa kihujumu.
Ndio.
Kwa sisi timu yetu na mamluki. Toa mamluki yote. Tutashinda mechi zote, tutashinda mechi zote.
Lakini dakika 90 ndizo zinazoamua mamluki anaingiaje ndani ya dakika 90.
Mechi ya leo au nini? Mechi ya leo tumeshinda kwa uwezo wetu.
Ila mkifungwa
Uwezo wa watu. Asante sana.
na mlifungwa na kinara, uwezo uliongea wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kinara nani? Kinara ndo mipango hiyo. Tuna mamluki, nimekwambia kinara nani? Yanga kinara bana. Yanga kinara.
Unawezaje kusema sio kinara wakati ndio anaongoza ligi?
Haina kinara Yanga. Yanga haina kinara bana.
Ndio anaongoza ligi hivi sasa.
Yanga haina kinara pointi 10. Wampite Simba.
Amekuzidi pointi 20.
Haina, so mimi 20 na nini? Mimi siangalii ubingwa wa NBS.
Unaangalia kimataifa.
Mimi naangalia kimataifa. Tumeshinda leo tunamkuta Coast.
Ila ni mpaka ubebwe.
Tunaenda Mwanza, nani ambebe?
Si ndio mpaka ubebwe na kina Simba na
Mimi ningeamua kubebwa.
ndio.
Azam miaka yote bingwa yeye tu, miaka yote bingwa yeye. Sababu timu na hela, timu na hela kubebwa.
Kama ungeamua kubebwa.
Ningenunua mechi, timu na hela, Simba na hela, Yanga na hela.
Ila uwezo unaongea. Uwezo.
Uwezo wa mpira, wacha wachezo wao.